بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نويت التعلم والتعليم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم، نستمر الآن في دروسنا في متن سفينة النجاة. وصلنا إلى العورات. سيتكلم الشيخ عن العورات، ويقول لنا الشيخ رحمة الله عليه: العورات أربع. بتكلم، سيقسم العورات. توجد بعض الأشياء لم يذكرها أما لن يذكرها الشيخ، سأبينها إن شاء الله. أنه ذكر بس يعني الأجزاء المهمة أو أهم شيء في العورات. العورة لغة يقولون العورة النقص. كلمة عورة بمعنى نقص، يعني uchi. احنا نقول uchi, sio? Angalia uchi ni kitu ambacho yule bwana ametuonyesha uchi wake. Kweli uchi dhahiran ni tupu, sio? Lakini uchi pia yani ametuonyesha uchafu wake ama upungufu wake fulani. Kwa hivyo al-aura lughatan an-naqs, wa shar'an al-an huna al-kalam. Shuf ya ikhwani, سنقدم بعض الأشياء مهمة جدا، يعني ينبغي أن تحفظوها الآن وتأخذوا هذه القواعد إلى نهاية يعني دراستنا. شرعا العورة تطلق على ما يجب ستره. تطلق العورة، يعني كلمة عورة معناها ما يجب ستره، الشيء الذي يجب ستره، يعني من البدن. كل ما وجب عليك أن تستره يسمى إيش؟ عورة.
العورة تطلق على
تطلق على ما يجب ستره، وأيضا تطلق على شيء آخر. يعني قد تطلق، إذا قرأت كتب الفقهاء قد يستخدمون العورة بالمعنى الأولى التي ذكرناها، تمام؟ وقد يستخدمون هذه الكلمة ويقصدون به ما حرم نظره، ما يحرم نظره أو ما يحرم النظر إليه شرعا. إما تقول ما وجب ستره أو ما يحرم النظر إليه. Yani neno aura
وأيضا
ma yahrumu an-nazar ilayhi, yani neno aura ukiona katika vitabu za mafukaha, mara nyingine mtu akitumia neno aura mwanachuoni aweza kuwa amekusudia kile kitu ambacho ni lazima ukifinike, na mara nyingine inaweza kutumika aura kumaanisha kitu ambacho hufai kufanya nini? Kukiona, kukiangalia, yani si kukiona, kukiangalia. Tumeelewana vipi? Nitatoa mfano kabla ya kuingia kwenye matni. Sisi tunajua aura ya mwanamume ni kutoka wapi mpaka wapi? Sisi tumezoea ni kutoka kitovu na magoti, sio? Lakini mwanachuoni aweza kuandika ama twaweza kusema kielimu kuwa aura ya mwanamume ni mwili mzima. Aura ya mwanamume ni mwili mzima. Tukimaanisha nini? Ile tukisema aura ya mwanamume ni baina ya kitovu na magoti, maana yake ni kuwa mwanamume lazima afinike kitovu na magoti, yani kutoka kwenye kitovu mpaka kwenye magoti. Hadha maana. Lakini tukisema anna al-aurata jami'u al-badan, maanahu yahrumu ala al-mar'ati an tanzura ila jami'i badani ar-rajuli. Tumeelewana? Huyu hayuko, yeye pia hauko. Umeelewa? Kwa hivyo tukisema auratu rajuli inda al-ajanib, aura ya mwanamume mbele ya inda al-ajnabiyati, mbele ya wanawake ambao ni ajnabiyati, tutasema jami'u badanihi, ni mwili wake mzima. Maana yake kama vile mwanamume hafai kumwangalia mwanamke ajnabia, basi pia mwanamke hafai kumwangalia nani? Hafai kumwangalia mwanamume hata unywele. Watu wadhani tu itoje, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Na pati ya pili ya aya, kipande cha pili nasemaje? Waqul lilmu'minati aidan yaghuddna absarahun. Kwa hivyo kama vile ambavyo sisi hatufai kuangalia wanawake, basi pia wao hawafai kutuangalia. Mwili mzima. Kwa hivyo tutasema huu bwana mkubwa Mwili wake mzima ni aura ukimwangalia nani? Mwanamke. Yani tukimzingatia mwanamke, maana yake ni nini? Mwanamke hafai kumwangalia. Kisha tuweza pale pale kusema pia aura yake huu ni baina ya kitovu na nini? Na magoti. Tumaanisha nini? Ile ni sehemu ambayo lazima afanye nini? Afinike. Kwa hiyo mara nyingine utasoma aura iwe imekusudiwa ile ya kwanza na aura iwe imekusudiwa ile maana ya pili. Kusoma kwenye vitabu. Sawa. Hapa si sana kwenye Safina huwa haibanishi sana, lakini kule kwenye vitabu vya mbele tutaona sababu. Asema shekhe, auratu rajuli mutlaqan wal amati fi sala. Haya. Sasa hapa aura imekuja kwa maana gani? Nyinyi wenyewe mtaniambia. Auratu rajuli mutlaqan. Yani aura ya mwanamume mutlaqan, maana mutlaqan ay fi sala au fi ghairi as-sala, wazi? Fi ghairi fi sala au fi ghairi as-sala. Wal ama, al ama taarifun maana al ama? Ma maana al ama? Mtumwa wa kike, sio? Mtumwa wa kike. في الصلاة والأمة، شوف في الصلاة فقط. قال لنا ما بين السرة والركبة، هو العورة هو ما بين السرة والركبة، ni ile ilo katikati. Kitovu si aura, magoti si nini? Si aura, paja ndo aura, ilo chini ya kitovu ndo nini? Ndo aura, lakini goti si aura. Tutaeleza baada ya muda mchache. Tamam. Haya, huna mal murad bil aura huna في هذا الجزء الأول ماذا قصده؟ ما يجب ستره أو ما يحرم النظر إليه؟
ما يجب ستره.
ما يجب ستره. Kwa hiyo mwanamke akiwa katika swala yule ama, yani mtumwa akiwa katika swala lazima afunike wapi? Kitovu mpaka magoti. Lakini yeye ikiwa hiyo swali, mimi niko nje ya swala, nao ruhusa ya kumwangalia? La, haramu. Sijui kama mfahamika. Tamam. Mwanamume afunika kitovu mpaka magoti, ruhusa mwanamke angalie kifua chake. Sema mzee yule ana kifua cha hafai, haramu. Lakini nyinyi mmesema aura ya mwanamume ni kitovu mpaka magoti. Ndio, aura ya mwanamume yani ile sehemu ambayo lazima yeye afanye nini? Ajifinike. Wazi mwisho wazi. Tamam. Wayajibu satru ma la yatimu alwajibu illa bihi. Wayajibu satru ma la yatimu alwajib illa bihi. Antum darastum shay'an fi usul alfiqh. قال هؤلاء درسوا يعني. والأمر بالشيء أمر به وبما لا يتم إلا به، وبما لا يتم ذلك الشيء إلا به. سواء. نعم، عفوا، لم يكتب إيش؟
هنا لم يكتب.
نعم، أنا أعرف أن هذا لم يكتب، هذا شرح أنه يجب ستر ما لا يجب ستر ما لا يتم الواجب إلا به. يعني ما معنى ذلك؟ يجب ستر جزءا يجب ستر جزء من السرة وجزء من الركبة. ستر ما لا يتم الواجب إلا به، Yani lazima ustiri. Angalia ndugu zanguni, kwa mfano hili ni goti. Angalia, angalieni hapa kabla muandike. Nataka kwanza mwafahamishe kisha kila mtu afikirie aandike vipi. Mathalan huna hadha huwa alfakhidh, hadha huwa alfakhidh, hadha nihayatu alfakhidh, goti laanza hapa, sawa. Lau wewe utasema wewe utafinika tu mpaka hapa kwenye ile itwaje mpaka, kuna uwezekano kuna kipande kidogo cha paja utafanya nini? Hutokifinika, sio? Sasa tukwambia lazima ufinike juz'an min arrukba, lazima ufinike goti kidogo tu, ufinike goti kidogo tu ili uhakikishe kuwa umefinika nini? Paja lote. Kama kwenye kuosha uso tulisema nini? Tulisema lazima yajib ghasl juz'in min ايش؟ Min ar-ras, مش من الشعر، من الرأس. جزء من الرأس ikiwa ni nywele, lakini yajib ghasl juzء من الرأس من باب ايش؟ من باب ما لا يتم الواجب إلا به فهو ايه؟ فهو واجب. عندهم قاعدة، عندهم قاعدة يا أخي، هؤلاء أنا متأكد أنهم قد سمعوا القاعدة، لكن أنت الآن ما زلت يعني في الفصل الثالث فممكن ما سمعت. يقولون ما لا يتم الواجب إلا به فهو إيش؟ فهو واجب. فهذا القدر البسيط، القدر الصغير، kipande kidogo ambacho haitotimia wajibu bila kufinika hicho, tutakwambia kufinika hicho pia nini? Ni wajibu. Tama, kufinika kitovu si lazima ufinike kitovu chote, lakini lazima ufinike pati ya kitovu ili uwe na uhakika kuwa vyote vilivyoko chini ya kitovu umefanya nini? Umefinika. Tama, hadhihi alqaida, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Tamam, hadha auratu rajuli. Thumma qala wa auratu alhurrati fi as-salah. ايش بك؟ هات.
هنا لم يكتب.
ماذا لم يكتب؟
عورة
ها ماذا كتب عندكم؟ يقول لك العورات أربع: عورة الرجل مطلقا والأمة في الصلاة ما بين السرة والركبة. أوه، هذا الفصل ناقص عندكم. شوف هذا الفصل ناقص عندكم. أوه، لا إله إلا الله.
وعورة الحرة
من عورة الحرة، yani kwenu kuna upungufu kwenye nuskha yenu. Sasa ndo naona sasa, sijui mtaiandika vipi.
وعورة الحرة.
Wa auratul hurrati fi salat. Tamam, ana saashrah thumma antum بعدين ستنظرون إلى نيل الرجاء. هذا عنده نيل الرجاء وهذا عنده نيل الرجاء. سأبين إن شاء الله، ستكتبون ما تقدرون. لو راجعتم من قبل لعرفت أن هذا في شيء ناقص. ها، لا كتبت تنقل. Ukiona kitu kimepungua waandika kwenye matni. Faida hizi nafasi ni nini? Si sharhi tu. Hizi nafasi wewe andika kitu chochote ambacho kinahusiana na matni. Sasa tawafundisha. Kwa mfano hapo ambapo kuna upungufu, sio? Waandika namba pale. Kisha waje hapa chini waandika ile namba. Kisha waandika hadha nagisun fi hadhihi nuskha. Kisha waandika ile iliyopungua. Tumeelewana ama hatujaelewana? Hakadha anta taamal. Yani wewe wakati wote ukiwa utatumia hicho kitabu kufanya kutalii, itakuwa maalumati yote ambayo yanafungamana na ile kitabu unayo. Ushaona kama sehemu yote, maana mara nyingine utapata nuskha zinatofautiana, sio? Mara nyingine nuskha zinatofautiana kwenye warakati, tutaona sana hiyo. Idha kana hakadha madha tafal anta? Wabainisha, wasema, yani kwa mfano andika namba kwa ile neno ambalo kuna kumetofautiana nini nuskha. Chapa sijui hiyo itwaje hiyo chapa imeandikwa hapa, nafikiri hiyo ni Mustafa al-Babi. Hebu leta hii, ona hii maktabat Isha'atul Islam. Hii ni tabaa minna tabaa nyingine, kwa mfano kuna tabaa nyingine ya warakati. Sasa waweza kuandika pale fi hadhihi nuskha, yani hadhihi nuskha takhtalif an nusakh ukhra, wama fi nusakh ukhra nini, na kile kilichokuwa katika nuskha nyingine waandika pale ukitaka. Angaa wewe una wasoma kitabu kikamilifu, yani umesoma kitabu kikamilifu. Kwani ile tukisema hadha ghair mu'tamad, tukisoma kwenye vitabu labda hadha hii si mu'tamad, hii si yote ni kufafanua ile matni, sawa? Kwa hiyo utanukuu hiyo, mtanukuu inshallah. Wa auratul hurrati fi swala, na aura ya mwanamke ambaye yuko huru katika swala nini? Yesu amezungumza mtumwa. Auratul hurrati fi swala qala jami'u badaniha ma siwa alwajhi wal kaffain, jami'u badaniha ma siwa alwajhi wal kaffain, bimaana yajib alaiha alan hadha alaura huna, au maana alaura huna ايش؟ Wujubu satri ama hurmatu an-nadhar? Wujubu satr. فنقول أن للمرأة أو على المرأة، تجب على المرأة إذا كانت في الصلاة أن تستر جميع بدنها إلا الوجه والكفين. تمام، قد تستر الكفين لا إشكال، لكن لو سترت الوجه في إشكال، لأنه سيأتي في السجود، سيأتي في السجود إيش؟ الجبهة، يجب كشف الجبهة، سيأتي كما سنذكر شروط السجود بعدين إن شاء الله. تمام، هذه عورة المرأة في الصلاة. وينبغي أن ننبه يعني أخواتنا عندنا في بيوت وأمهاتنا وبناتنا، لمن عليه بنات، ينبغي أن ننبههم أو أن ننبههن عن إيش؟ إذا رفعت يديها في تكبيرة الإحرام مثلا، أو إذا ركعت سمع الله لمن حمده، ماذا يحصل؟ Ile nguo hufanya nini? Hushuka. Nguo ikishuka, aura ikionekana tu kwisha. Kaf ni kiganja, kafeni ama vitanga sijui ama vitengele, hiyo ndo kaf. Kwa hiyo chochote kilichoko baada ya kaf ni nini? Ni aura. Kikionekana swala ishaharibika. Mimi nakumbuka nikisikia kuwa manyanya zetu walikuwa na nguo, yani si eti nikisikia, mimi nimeona nyanyangu ana nguo khasi ya kuswali, ana nguo khasi ya kuswali. Nguo yenyewe ima hapa kwenye kiganja imebanwa kidogo, tena huwa ni kubwa kidogo, inaweza kufika mpaka hapa kidogo, yani inaweza kuingia kwenye kiganja kidogo. Sasa imebanwa, kwa hivyo hata kiinua mikono haishuki. Wanawake siku hizi hawayajui haya, maanake hawataki kusoma. Nyinyi sasa, nahnu nadai annana tulabu alilm, nadai annana tulabu alilm, yanbaghi an nakun sarihin, yani sio tusidanganyane. Tulabu alilm hakikatan ma a'taqid, yani baadhi mashayikhina qalu antum tulabu alilm daruratan, yani kwa sababu hakuna wengine, haya imebidi tuwe sisi. Falmuhim nahnu yanbaghi Alaina an nadhhab wa nukhbiruhum, yajib alaina an nukhbirahum. Shuf, ma natrukum hakadha yusallun hakadha sabahlala, swala wanaharibu haribu. Sawa. Wengine fikiri ndio kuambiwa kule madrasa na baadhi ya marafiki zetu, asema kwa yani miji mingine ama nchi zingine nguo yao si ati imebanwa hapa, lakini ina kama kikamba, yani ina kama string, kijiuzi. Kuna kiuzi, kile kiuzi anatia hapa, anatia kwenye kidole cha gumba. Sasa utapata haishuki. Yeye hata akinua mikono iko sawa, inabaki hapa hapa. فهذه الأشياء ينبغي لنا يعني أن نتابعها، لا نتركهم. شوف الرجلين أما القدمين عورة عورة عورة. Mwanamke bwana ni avae nguo ndefu. Sisi tumekuja zama zetu yani vitekesho. Wanaume watakuvaa maguo marefu, wapitishe kanzu ama itwaje suruali chini. Ukivaa suruali kidiku watu wakuona wewe hujui fashion. Wanaume wataka kurefusha nguo na wanawake wataka kufupisha. Nafaa kuwa kinyume. Mwanaume afupishe kwa sunna na mwanamke arefushe. Mwanamke arefushe. Mwanamke amepewa ruhusa, wakati maswahaba amepewa ruhusa arefushe nguo ipite paka shibri moja. Ni shibri ama ni dhiraa? Nimeghafilika. Fikiri ni shibri kutoka chini. Dhiraa ni mpaka hapa. Hadithi ni dhiraa, sio? Nafikiri ni dhiraa. Ni dhiraa. Kwenye hadithi hapa mkihifadhi, sio? Ni dhiraa, ni dhiraa. Kama sijakosea ni dhiraa. Basi nitahakikisha nimeghafilika. Nakumbuka ni dhiraa. Yaani kutoka kwenye ili jicho la mguu ana ruhusa arefushe nguo kwa kadiri ya dhiraa. Nguo hata likiburutika. Wakamuuliza ya Rasulullah, lakini ile nguo itabeba najisi. Bwana Mtume akamwambia haina neno. Ile ilo kabla inasafishwa na hilo baada. Ile ilo kabla inasafishwa na hilo baada. Yaani kwa mfano nguo imeburutwa hapa. Sasa ikiwa hapa itabeba najisi, akiendelea itaburuta, basi ile kipande cha pili inasafisha kipande cha kwanza. Yani hii taban hii ikiwa hakuna aina najasa, hana uhakika na nini na mambo hapa hayo. Falmuhim, mwanamke akiswali lazima afinike itwaje nyayo. Idha sajadat, ile nguo inafaa kuwa ni kubwa mpaka imefanya nini? Imefinika, miguu haionekani. Inawezekana hata hakuna wasiwasi. Ama kama aona hawezi kupata nguo ndefu na nini na nini na nini na nini kama hivyo, avae socks. Madhehebu ya Abi Hanifa wanasema kuwa miguu si nini? Si aura. Haina neno. Lakini madhehebu ya Abi Hanifa nishawahi kuambia, akiswali asipoangalia sehemu ya kusujudu, swala imekwenda na maji. Swala imekwenda na maji. Madhehebu ya Abi Hanifa, ukisimama muda mwingi kwenye swala, ukinyamaza kwa muda kadhaa kwenye swala, swala imekwenda na maji. Kwa hivyo kama yataka kuchukua kauli ya madhehebu ya Abi Hanifa, achukue kauli ya madhehebu ya Abi Hanifa sawa sawa kiukamilifu. Maanake lau atachukua upande huu kisha huku kwengine atachukua madhhabi ya Imam Shafi, tutakuja tutamwambia angalia, Imam Shafi akwambia swala huna na Abi Hanifa akwambia swala. أظن قد ذكرنا هذه المسائل يعني مرات كثيرة جدا يعني. واضح؟ فنتنبه يعني عن هذا. قالوا عورة الحرة والأمة عند الأجانب. الآن نحن الآن نذكر معنى العورة لكن معنى أخرى، المعنى الثاني. وعورة الحرة، na uchi wa mwanamke ambaye yuko huru, wal ama, na mwanamke ambaye ni mtumwa, inda al-ajanib, mbele ya nani? Mbele ya wanaume ambao ni ajnabi, si baba, si tushataja maharim, sio? Na niliwaambia mlete maharimu wanawake, hamkuwaleta. Shauri zenu nyinyi, mnataka kusoma nyinyi. Almuhim, jami'ul badani ni mwili mzima, jami'ul badani. Ma maana dhalik? Yahrumu alaina an nanzur ilaiha mutlaqan, wacha hakuna maneno. Haramu wewe muangalie mwanamke bwana, hata muangalie ukucha haramu bwana, lakini hakuna shahwa bwana. Wewe ushamba ni haramu, ni haramu. Khalas, hata bila shahwa. Jamani, khalini aqul lakum shay'an. Kuangalia ukuta mtu akiona shahwa ni haramu. Yani unajua kuna watu akili zao ni chafu sana. Aweza kuangalia ukuta ule na apate shahwa. Tutamwambia kuangalia ukuta kwake ni nini? Ni haramu. Tumeelewana? Kwa hivyo kumwangalia mwanamke kwa shahwa min babin aula. Mtu akimwangalia, waliyadhu billah, mtu amwangalie mtoto, yaani mwanamume amwangalie mwanamume mwenzake kwa shahwa, tumwambia ni haramu kumwangalia yule mwanamume. Tumeelewana? Ni haramu, yupata dhambi. Kwa hiyo mtu aje anambie kumwangalia mwanamke si haramu isipokuwa kwa shahwa, tutakwambia bwana, angalia wewe basi hujatofautisha mwanamke na mwanamume. Manake mimi naweza kumwangalia mwanamume na si haramu, lakini ikiwa kuna shahwa nitaambiwa nini?
Tambia ni haramu, basi mwanamke yenyewe umemfanya hivyo hivyo, basi kuna haja gani ya kusema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim? Kuna haja gani ya kutumia hii aya? La, ni haramu. Hiyo ndio mu'tamad ya madhehebu. Kuna kauli katika madhehebu nyingine, kauli nyingine yasema ikiwa kumwangalia kwa haja, mtu amemwangalia mwanamke kwa haja, tamam, kuna haja fulani, ni biashara, ni kazi, ni kumwangalia lakini kwa haja bila shahwa tena. Na jamani, hawa wanawake siku hizi huangalika bila shahwa. Ukimwangalia bila shahwa na kusiogopwe fitna, ndo atia juzu. Hiyo kauli almu'tamad la yajuz, almu'tamad la yajuz. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wal khuntha mithl al mar'a. Al'an hadhi mas'ala ilmiya. Al khuntha mithl al mar'a. Ta'rifuna al khuntha? الذين درسنا معهم يعني من الوضوء ذكرنا الخنثى وبينا، صح؟ الخنثى مثل المرأة. شوف الخنثى عندنا في كتب الفقه يعني بالعربية situsi, ni jambo tu gharibi, yani ni jambo ambalo halijazoeleka, lakini si ati ni tusi. Tamam, khuntha ni mtu ambaye ana ala mbili, ya kiume na ya kike. Sasa kweli ni jambo la kushangaza mzee, lakini si tusi, si tusi, si tusi kabisa. Naam, lakini khuntha yeye hapa hukumu anapewa hukumu ya mwanamke. Kwa hivyo wewe mwanamume hufai pia kumwangalia nani khuntha. Tamam. Qala Sheikh wa inda maharimiha ايش تضحكون? Wa inda maharimiha wan nisa ma baina surati warukba. Na hii ibara ni vituko. Hii ibara ambayo tumeitaja sasa, wa inda maharimiha, yani wa auratul hurrati wal amati inda maharimiha, mbele ya mahram zake, ndugu, baba, ammi, jomba, maharim wale, sio? Nasema na mbele ya maharim zake, inda maharimihima, mbele ya maharim zao wote wawili, yani mwanamke huru na nani na ama. Nasemaje? Ma baina surati warukba, yani kutoka kitovu kwenye mpaka kwenye magoti. Hadha tagulun. Yani nyumbani yeye yuweza kutembea kifua wazi. Sana la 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 la, laysa hadha almurad. Bal أنا أذكر بعض إخواننا يعني لما كنا هناك في تريم، يعني أحد إخواننا، يعني بعض إخواننا خرجوا دعوة، لما خرجوا تكلموا عن هذه المسألة وذكروا وعورة المرأة عند محارمها ما بين السرة والركبة. Dhela watu wale watu wa vijiji wakashangaa, wewe wasema nini haya? Wewe waambie wanawake watembee vifua wazi, yani swara shay'an kabiran. Lakini baadhi ya mashaykhina qalu lana la, si masail hayakaririwi hivi. Adhun kad dhakartu lakum masail ya kifiqihi, mtu haji akatukua tu masala akasema bwana hukumu ni hivi. La la la, sisi tuangalie kwa nini maulama wametaja. Wao maulama wanaangalia sheria, sawa? Maulama wao wanaangalia sheria, ndio wanatupa ahkam hapa kwa dalili, lakini si masaili yote huu mtu huropokwa tu, la. Hadha almas'ala mas'ala ilmiya wa tubayyan hakadha, lakini lazima tujue bwana, hii ni kwa hali ya dharura. Yani ikiwa yule mwanamke utapata mara nyingine, wewe una dadako, labda dada ameolewa, dada ana mtoto, yeye ataka kunyonyesha na yuko mbele yako, mtoto maskini yualia, ndio utaona yule dada mara atamnyonyesha mbele yako. Huwa yatokea ama haitokei? Kwa sababu gani? Kwa ajili wewe ni mahram. Sasa tutamwambia yule dada hapati dhambi. Tumeelewana? Lakini si ati twasema yule dada atembee, dada yako atembee nyumbani. La la la, tembee wazi, la, laisa hadha almurad. Wazi? Ha? Fa natanabah yani. Na hii aura hii pia ni mwanamke akiwa peke yake, mabaina surati wa rukba, akiwa peke yake chumbani, aura yake ni mabaina sura wa rukba, yani lazima asi. Tamam. Ni haramu kwa mwanamke. Sasa hii hajataja kwenye matni. Ni haramu kwa mwanamke adhihirishe viungo, yani mbele ya makafiri, kwa mfano mbele ya makafiri ama wanawake ambao ni fasiq, fasiqati, wanawake ambao ni mafasiq. Ngoja, anasema wanawake ambao ni mafasiq wanawake ambao ni mafasiq na makafiri, ni haramu kudhihirisha vile viungo ambavyo hahitaji wakati wa kufanya kazi. Tukiangalia madada zetu wakifanya kazi nyumbani, wanahitaji kudhihirisha nini? Wanahitaji kudhihirisha mkono labda na kichwa labda, nyele. Yani utaona hawataki kufinika labda, yani ni mfano tu. Kisha utaona labda pia miguu atadhihirisha labda mpaka hapa labda, ndio aweze kubeba vitu sawa sawa, aweze kufagia fagia vizuri, aweze kupika pika vizuri. Sio? Basi pale tumwambia akiwa mbele ya kafiri ile peke yake ndio yaweza kufanya nini? Kudhihirisha. Lakini ati abakie tu baina ya kitovu na magoti mbele ya mwanamke kafiri ni haramu. Maana mwanamke kafiri hafungiwi na sheria.
Yani hajadhibitiwa na nini? Na sheria. Famumkin lihadhihi almar'a alkafira takhruj wataruhi ila Boro, taqul li Boro, mwana mwanamke fulani yule Hind, mzee yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Yani hatuwezi kujua hawa makafiri watafanya nini, sio wataenda kuelezana. Sisi Waislamu ni haramu uende ukamsifu mwanamke, ni haramu wewe uende useme yule mwanamke fulani yuko hivi, nilimwona siku fulani yuko hivi, ni haramu uende ukamsifu kwa mtu mwingine, pata dhambi. Shaelewa? Lakini yule kafiri utamwambiaje apata dhambi? Yeye tayari ni kafiri. Sasa bisababu dhalik tumwambia yule mwanamke hafai kudhihirisha zaidi ya anachohitaji wakati wa kufanya kazi. Wazi? تمام. ثم قال الشيخ أركان الصلاة، أظن هذا موجود عندكم. فصل أركان الصلاة 17. من يقرأ؟ هيا mmoja asome haraka. Kisha عبد العزيز اقرأ.
أركان الصلاة 17. الأول النية، الثاني تكبيرة الإحرام، الثالث القيام على القادر في الفرض، الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الركوع، السادس الطمأنينة فيه، السابع الاعتدال، الثامن الطمأنينة فيه، التاسع السجود مرتين، العاشر الطمأنينة فيه، الحادي عشر الجلوس بين سجدتين، الثاني عشر الطمأنينة فيه، الثالث عشر التشهد الأخير، الرابع عشر القعود فيه، الخامس عشر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، السادس عشر السلام، السابع عشر الترتيب.
فاسقات. صلى الله عليه وسلم. نعم. فالآن سيتكلم الشيخ الآن عن أركان الصلاة. يقول لنا الشيخ فصل أركان الصلاة 17. الآن عندكم بحث أو عليكم بحث، بقول سؤالا، اذهبوا اسألوا أنفسكم ماذا قال عندكم في الوضوء؟ فروض الوضوء صح؟ فروض الوضوء 6، قال لك فروض الوضوء 6، وهنا يقول لك أركان الصلاة. إيش هذا؟ إيه الفرق؟ لماذا هناك قال أركان الصلاة وهناك قال فروض الوضوء 6؟ لماذا هنا استخدم كلمة فروض وهناك استخدم كلمة إيش؟ أركان. اذهبوا ابحثوا في حاشية الباجوري. معكم حاشية الباجوري؟ هنا لا توجد الحاشية. علبوكم هاي ما ندري إيش ستفعلون. ابحثوا ابحثوا اسألوا، هاي اسألوا، ulizeni, usimuulize Maulana Jamali peke yake, hata sijui mtafanyaje. Msiulize, hakuna haja. Tatafuta vitabu inshallah mkipata. Sawa, pale kuna kitabu gani? Ana maana dari, ha? Naam. Kuna kitabu gani cha fiqh?
منهج القيم.
Gani ha? Maana ma adri madha af'al bikum yani.
مثلا.
حاشية المقدمة. هذا شرح المقدمة، لا أنا ما أريد هذا، أظن ما ذكر، ما أظن أنه ذكر. تمام. تأكدوا ما هي الكتب الموجودة عندكم هنا في شرح الفقه الشافعي، في شروحات تقريبا ستجد. لماذا؟ أظن في نيل الرجاء لم يذكر، أظن ما أذكر أنه ذكر. المهم لأن هذا السؤال ليس في هذا المستوى، لكن أنا أريد أن أشغل عقولكم، ولذا قلت لكم أنكم ستجدون الجواب في حاشية الباجوري. حاشية الباجوري على شرح متن أبي شجاع، متن الغاية والتقريب، فيه شرح صح؟ شرح لطيف جدا صح؟ سمى فتح القريب. Hii Abi Shujaa ambayo tutasoma ina sharhi yake ndogo inaitwa Fathul Qarib. Sasa hii Fathul Qarib al-Imam al-Bajuri alikuja akaweka hashia, akaandika hashia. Yani utasema kama ni sharhi ya sharhi, kama hivyo. Utajua baadaye tofauti ya hashia na sharhi na, lakini akaandika hashia. Sasa ile hashia kidogo ni pana, mashallah, ameandika vitu vingi. Sasa ametofautisha, nafikiri kama sijakosea, hivyo ndo ninavyokumbuka. Almuhim, al-awwalu an-niyya. Qala anna ar-ruknu al-awwal an-niyya. Wa an-niyya kama تكرر عندنا أن النية في القلب، تمام، ولا يكفي النطق فقط. أو جاء واحد أصلي فرض الظهر وعقله بعيد، ما هو داري ظهر، ما هو يعني عقله ليس موجودا عنده، ما نوى الظهر مثلا، نوى العصر في قلبي ونطق بظهر، أقول لا يكفي. لكن لو أخطأ في النطق ونوى الصحيح، مثلا الآن نحن صلينا على العصر، لو جاء واحد يريد أن يصلي نوى في قلبه العصر، تمام، لكن في النطق قال صلي فرض الظهر، الله أكبر، ابن بوي هو نطق بالظهر، لا إشكال.
لأن العبرة بما في القلب. تمام، العبرة بما في القلب. تمام. أما التلفظ سنة كما قلنا، كما وستأتي درجات النية. هو سيذكر مسألة أو فصلا سيتكلم عن درجات النية، سيقول لك النية ثلاث درجات، إن شاء الله سنبين هناك. الثاني أو الركن الثاني تكبيرة الإحرام، تكبيرة الإحرام. تمام. وأيضا سيتكلم عن تكبيرة الإحرام، هو سيتكلم عن شروط التكبيرة، شروط تكبيرة الإحرام ستأتي الشروط. وهنا سنتكلم عن العاجز ماذا يفعل، الشخص الذي ما هو داري، أسلم قريبا، أسلم قريبا قبل 5 دقائق أسلم، ما شاء الله أنتم خرجتم تكلمتم معه في الطريق قبل صلاة المغرب مثلا، خرجتم جولة قبل المغرب 10 دقائق، الرجال أسلم، الحمد لله رب العالمين. ماذا يجب عليه؟
يصلي البنات يفعل كما يفعل البنات.
ها؟ يجب عليه أن يصلي العصر والظهر. أنت ستقرأ المقدمة الحضرمية ستعرف لماذا يجب أن يقضي الظهر، هؤلاء أظن يعرفون، ها؟ لكن خلوا هذا حق العصر، هذا مشكلة. مغرب، أنتم خرجتم جولة بين المغرب والعشاء غالبا، صح؟ خرجتم التقيتم بواحد من الكفار، كلمتموه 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 حتى خلاص الحمد لله هداه الله، أسلم، وقد بقي من وقت المغرب كم دقائق؟ 10 دقائق. شوف، يجب عليه أن يصلي المغرب. Kuna kupenya, lazima swali magharibi. كيف سيصلي ولا يعرف كيف يقرأ الفاتحة؟ يا ما قد سمع شيئا عن العربية. Oh, hajui hata kusema Allahu Akbar. Madha naf'al lahu? Ikiwa wakati umekuwa mdogo sana, hautoshi yeye kufundishwa, basi tutamfasiria. Tutamfanya nini? Tutamfasiria. Aseme kwa Kiswahili Mungu ni mkubwa. Aseme God is great, Allah is great kwa Kizungu. Sawa? Al-ajiz yutarjam lahu, yutarjam lil-ajiz. Sawa? Na lazima yajib ala man yajhal at-takbira yajib alayhi at-ta'allum. Lazima asafiri, ende akatafute. Kama hakuna mwanachuoni pale asafiri. Semaje mwenye zubadu? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, wa man lam yajid mualliman falyarhali. Yule ambaye hajui hili, man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, yule ambaye hajui afanye nini? Aulize. Wa man lam yajid mualliman, na yule ambaye hatopata mwalimu katika ule mji wake, falyarhali, basi lazima afanye nini? Asafiri, lazima aende, atoke, aende akaulize. Na hii ni jambo lolote la wajibu, si takbira peke yake. Takbira ni hivyo hivyo, fatiha ni hivyo hivyo, swala ni hivyo hivyo. Wewe uko sehemu hakuna wanachuoni, lakini unajua swala ni lazima na hujui kuswali, lazima ukatafute mwanachuoni. Hata ikiwa safari atasafiri safari ndefu, kwa sharti tu awe na yale masharti ya istitaa ya hija. Kuna masharti ya istitaa kwenye hija, nafikiri wengine mshasoma al-istitaa. Ma maana al-istitaa indakum? Yani awe na nafaka, awe na pesa za kusafiria, awe na pesa za kuachia familia yake. Yale yote yakiwa yako, tumwambia sasa wewe lazima utoke uende ukatafute elimu, lazima uende ukajisoma. Tamam. Wasatati shurut takbirat al-ihram. قال الثاني تكبيرة الإحرام. الثالث القيام على القادر في الفرض. الركن الثالث القيام على القادر في الفرض، ni kusimama, sio kwa mwenye kuweza, lakini fi الفرض. Tamam, fi الفرض, hata fardhu kifaya, hata fardhu kifaya, hata faradhi ya twaje ya jeneza, swala ya jeneza lazima mtu aswali kwa kusimama. Bwana, lakini ile si lazima kwetu sote bwana, ni kama sunna ile. Lazima uswali kwa jeneza, lazima uswali kwa kusimama, afu lazima uswali kusimama. Naam. Bal ya Allah yunukum wama ala surati alfardhi, yani pia ikiwa ile swala asli yake si faradhi, lakini iko katika sura ya nini? Ya fardhi. Kama swala gani? Jeneza ni faradhi, ni faradhi kifaya, lakini kuna swala ambayo si faradhi lakini iko katika sura ya fardhi. Kama mungekuwa mmetwalina ilo rajamu ungeona ametaja, lakini hamutwalii. Kunuti. Kunuti ni swala. Idi ni sunna. Witr ni sunna. Haji. Sunna hizo zote. Swala ambayo ni sunna lakini iko katika sura ya faradhi. Nini maana ya sura ya faradhi? Yani mfano na faradhi. Kuna ametoa mifano miwili. Swala ya mtoto mdogo. Swala ya mtoto ambaye ni mumayyiz, si maada. Ngoja nitakwambia hiyo nyingine ambayo ametaja. Swala ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye ni mumayyiz, swala kwake ni wajibu? Lakini iko katika sura ya nini? Sura ya wajibu. Maana hiyo swala ya dhuhuri kama sisi. Hiyo swala ya dhuhuri, swala ya alasiri.
Basi yule mtoto tunamwambia lazima aswali kusimama. Ah bwana, lakini swala yake ni sunna. Ah, lakini iko katika sura ya nini? Faradhi, lazima asimame pia ajizoeshe. Sawa? Wazi? Haya, swala nyingine gani? Inaitwa salatul muada. Iko pale. Ametaja. Inaitwa salatul muada. Hamjui salatul muada? Ah, nyinyi mmesoma Safina na hamjui salatul muada. Hamujasoma Safina sawa sawa. Kuna swala aina nne ambazo imamu lazima atie nia ya jamaa. Ni gani hizo swala?
جمعة.
Aha. Tajibu niyatul imama fi arba. Antum tamzahun. Antum qaratum as-safina wa qaratum matn Abi Shujaa wa qaratum al-muqaddima al-hadramiyya. Tamzahun. عندكم في المقدمة ماذا ذكر؟ قال لكم أظن في متن المقدمة الذي يذكره أنه في المتن أنه يسن لواحد أن يعيد صلاته جماعة. إذا كنت صليت الظهر وحدك مثلا وجدت شخصا آخر يصلي وحده، يسن لك أن تصلي معه مرة أخرى، صح أم لا؟ أكيد درستم هذا. إيش من صلاة؟ ما اسم هذه الصلاة؟ تسمى معادة. Hii inaitwa swala muada. Imetajwa kwenye Safina chini ya hii fasli niliyowaambia. Ni katika swala ambazo imamu lazima atie nia ya jamaa. Tukifika hapo nitaeleza kwa nini. Falmuhim, fi salatu almuada hukumu yake nini? Sunna ama wajibu? Sunna, sio maana mmesema ni sunna, lakini iko katika sura ya wajibu. Kwa sababu gani? Ni ile ile adhuhuri unaoswali, nia lazima utie nia ya adhuhuri. Lazima useme uswali fardha dhuhuri. Lakini ni muada, lakini wewe sema uswali fardha dhuhuri. Maana yake iko katika sura ya nini? Ya faradhi. Tumeelewana? Basi ile muada pia lazima uiswali ukiwa umesimama. Ah, lakini bwana sunna, tukwambia lakini imefanana na nini? Na faradhi. Wazi au msh wazi? Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Aha. In lam yaqdir ala nasb fagari dhahrihi. Yeye kwanza mtu akiwa tunasema afa kusimama, yani afa kufanya mgongo uwe straight. Sawa. Kwa hivyo afa kusimama sawa sawa. Titi. Si, titi sijui wanavyosema Kiswahili titi. Fa kusimama sawa sawa. In lam yaqdir fayagumu ala qadri, yani ala qadri, yani ala ma yaqdir. Atasimama namna anavyoweza. Ala hasabi qudratihi. Aweza kusimama hivi kidogo, haya atasimama. Amekunja kidogo, yani ule mgongo haina, atasimama. Hawezi, salla qa'idan. In lam yaqdir salla ish? Qa'idan, ataswali kwa kuketi. Ikiwa hawezi ataswali kwa kuketi. Wa illa in lam yaqdir salla muztaji'an, yani ala aljamb, ataswali kiupande. Sawa? Na tulieleza namna ya kuelekea qibla, sio? Tushaeleza. Sawa, ataswali kiupande. Tamam. Na akiswali hiyo kiupande ataelekea qibla. Kwa nini? Kwa kifua chake, mugaddami badanihi. Wujuban. Na hata naam. Ajibu. Wanadban bilwajhi. Sawa. In lam yaqdir famustalgian, ikiwa hawezi kufanyaje? Kuswali kwa upande upande, maskini yeye ni mgonjwa ambaye amelala kwa mgongo, yuko hospitali amelala hivi kwa mgongo, basi ataswali vile vile, na lazima ainue kichwa kidogo, sawa, na miguu ilekee wapi? Elekee qibla. Wazi? Tamam. Ikiwa hatoweza kuelekea kuinua kichwa kidogo, hakuna mto labda, ama yule hawezi hata kutetemeka, ama na hakuna mtu anaweza kumsaidia na nini na nini na nini, basi hiyo miguu tu ielekezwe qibla. Kama hawezi kuinuliwa, labda akiinuliwa asikia maumivu, basi miguu pia ielekee. Sawa. Ikiwa hatoweza, haya, kwanza huyu ambaye analala hivyo, hiyo kichalichali ama analala kiupande, kama hawezi kuamka, yumiu birukui wasujudi, atapeleka tu kichwa akirukuu na akisujudu, akirukuu kisha itidali kisha tasujudu, hivyo atapeleka kichwa akifanya hivyo. Tamam. Kisha akiwa intaadhara, hawezi pia hivyo, atafanyaje? Kwa macho, atafanya kwa macho, bitarfi hivi, si bitarafihi. Maanake wengine husoma hii ibara bitarafihi, kwa kidole. Kisha kwambia mtu aswali hivi kwa kidole, la la la, ni bitarfihi, kwa macho. Sawa. Allahu akbar. Yani kwa mfano maneno yaweza kutamka, kwa hivyo maneno lazima atamke, asema Allahu akbar, sawa. Bismillahir rahmanir rahim, atasoma Fatiha. Akimaliza sasa akitaka kurukuu, Allahu akbar, ile atafunga macho kumaanisha amerukuu.
Kisha samia Allahu liman hamida, atafumbua kumaanisha itidali. Kisha Allahu akbar kumaanisha amesujudu, wa hakadha. Tamam. Pia hawezi kutingisha macho, yeye yuko hivi tu. Maadamu anayo akili yake ataswali kimoyomoyo. Ataswali kimoyomoyo. Angalia jamani, swala haiporomoki, eh? Swala haiporomoki mpaka mtu awe chizi tu ndo hana swala. Mpaka mtu awe chizi hana akili ndo hana swala. Lakini maadamu mtu ana akili yake lazima aswali. Wewe ushaikwenda hospitali ukamuuliza mtu, vipi bwana waweza kuswali? Ama wewe ukaenda, vipi bwana waweza kula dawa? Vipi waweza kula huyo? Eh? Hata ukaenda hospitali ukimuuliza mtu, vipi bwana waweza kuswali? Utaambiwa hata mtu hawezi kula. Kweli ama urongo? Eh? Mgonjwa hata hawezi kula, wewe muuliza swala. Jamani, baina ya kula na kuswali ipi ndo muhimu? Sasa sisi mizani zetu tumeweka mizani juu, yani kichwa chini miguu juu, tumeweka kuwa kula muhimu kuliko kuswali. Hajui kuwa swala ndo muhimu. Si hajui, hatujui sote yani. Fal muhimu, hata yule aliyoko hospitali wewe nenda mwambie, bwana vipi unaweza kuswali, uone vimbwanga. Tafukuzwa. Tamba wewe hata humhurumii. Hata hawezi kula chakula huyu bwana amuuliza swala. Mimi ambaye namuuliza swala kihakika ndo namhurumia, maana ile ndo sababu ya yeye kupoa na ile ndo sababu ya yeye kwenda peponi. Lakini haya mizani zetu kama nilivyosema tumezigeuza geuza. Ma almawazin munakisa kama qala mashaikh. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Pia limadha tadhhak? تذكرت قضية. ايش تمام. أيضا ممكن أن يسقط القيام، هذا الواجب قد يسقط، قد يسقط القيام متى؟ إذا كان العجز شرعيا، إذا كان العجز شرعيا. شوف تذكرون في التيمم قلنا عندنا أقوى سبب أو يعني السبب الوحيد في التيمم أو للتيمم إيش هو؟ العجز عن استعمال الماء، صح؟ وقلنا العجز قد يكون حسا أو شرعا. نفس الكلام هنا، العجز عن القيام قد يكون حسا أو إيش؟ أو شرعا. كيف شرعا؟ قالوا مثلا أنتم في جهاد، مثلا أنتم في جهاد. شوف nakwambia dini wana si mateso. أنتم الآن في الجهاد. Mwajua bana hapa tukiswali kwa kusimama wale wazee wazima watatuona, watatuwai. Basi swalini kwa kuketi. Kama yani mjificha. Yani kama alikuwa mjificha wewe, kwani hujui vile ambavyo majeshi wanachimba, mara nyingine wanachimba sehemu kisha wanakaa chini hivi sasa wanawachungulia wale maadui, wanategeana, wapigane wapigane wapigane. Sasa lau utasimama wale watakuona na wanataka kuswali, na lazima kuswali hata ukiwa kwenye vita, hata ukiwa kwenye jihadi lazima kuswali. Sasa mimi nataka kuswali, ni swali vipi? Tukwambia sasa swali kwa kuketi ili usiuawe. Hal huwa ajizun hisan? La, laysa ajizan hisan, bal huwa ajiz ايش شرعا. تمام. واضح؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. او مثلا هم ذكروا يعني امثله كثيره. تمام. لو mtu yuogopa ataanguka, labda yuko sehemu aweza kuketi na akakita, lakini lau atasimama aogopa atafanya nini? Ataanguka. Basi tunaomba swali kwa kuketi nani? Swali kwa kuketi nani? Sawa. Haya, suala الان au masala. لو تعارض القيام والجماعة، لو تعارض بين القيام والجماعة ماذا يفعل؟ ماذا يفعل؟ يعني تعارض، kuna mgongano. Akiswali jamaa itabidi aketi, maana swala itakuwa ndefu, itabidi aketi, hataweza kusimama. Akiswali peke yake ataweza kuswali kwa kusimama, maana ataswali haraka. Mal hukum? Madha tadhunnun? Hii itakuwa kubahatisha tu, maana hal yajuz lahu an yusalli jama'atan kwa kuketi, ama tumwambia bwana lazima uswali peke yako hali ya kuwa umesimama?
الجماعة. أكيد أكيد يعني عشان يا جماعة.
Fala yajuzu an yusalli jamaa,
يجوز.
yajuzu an yusalli jama'atan qa'idan wa yajuzu aidan an yusalli munfaridan qa'iman, sah? Hadha qawlu al-jumhur, 1 2 3 4. أنت معهم أو مع الأسف أو لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء؟
مع الجماعة.
إيش تقول؟ نعم يجوز، يجوز أن يصلي جماعة مع الناس، ويجوز أيضا أن يصلي وحده يعني منفردا لكن قائما. تمام. لكن ما الأفضل؟ ها الآن ساسا الأفضل وحده، لأن القيام واجب والجماعة عندنا سنة.
الأفضل واحد.
مش سنة يعني فرض كفاية، فرض كفاية. تمام، واضحة. قال الثالث القيام على القادر في الفرض. نعم. أما السنة، أما الصلوات المسنونة فيجوز له أن يصلي جالسا، تمام، يجوز له أن يصلي مضطجعا. إذا صلى جالسا يتنصف الأجر، يعني القاعد له نصف أجر القائم، والمضطجع له نصف أجر القاعد، وهكذا. تمام. ثم قال الشيخ الرابع قراءة الفاتحة. أظن الأفضل أن نقف هنا شوية ونفتح مجالا للأسئلة إذا وجدت، ثم ندخل في الأصول. تمام. فيها مسألة قبل أن نكمل، عفوا، هذه المسألة هو ما ذكر هنا في نيل الرجاء، لكن لأنها مهمة فأنا سأذكرها. أظن لم يذكر عندكم في نيل الرجاء، لست متأكدا. أنه من قدر أن يقوم لمدة، تمام، يوeza kusoma dakika mbili, yajib alayhi an yaguma fi yani kwa huo muda, kisha akichoka aketi, kama ulivyoashiria wewe ulipouliza hili swali la jamaa, asimame ile muda anaoweza, asimame ule muda anaofanya nini, anaweza, sio ende. Na nafikiri atataja akizungumzia shurut takbiratul ihram na akizungumzia shurutul Fatiha. Mimi nimesema hajataja, lakini nafikiri atataja kule, nimeghafilika, yani neno raja safina atataja. Almuhim, sio mtu amekuja kutoka nyumbani kule, akifika paka hapa amekuja kutembea mwenyewe, akifika paka hapa yataka kiti aje aketi. Lazima asimame kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya nini? Sio asema bwana, mimi nikisimama dakika tatu, baada ya dakika tatu nasikia nini? Kisunzi. Tukamwambia simama dakika tatu, ukianza kusikia kisunzi kifanya nini? Keti. Kichwa kikianza kukuma fanya nini? Keti. Lau ataanza kutoka mwanzo yeye amejiketia mwenyewe, bismillahir rahmanir rahim, swala iswihi. Swala ifanye nini? Swala iswihi. Hakuna machezo, watu wafanye machezo. Tunaona misikitini watu wengi waketi, na mtu huyo huyo ukimpata baada ya swala ansimama pale nje yote ya story dakika 10 akiwa amesimama. Ama kabla ya swala alikuwa yote ya story dakika 10. Ma tasihu swala, shuf. Ma tasihu swala. Nahnu bayyana masala fiqhiyya an labu. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam. Hat, عندك سؤال؟ هات. Changamka kwa ajili ya time.
نعم، كان القيام في الفرض، فقلنا ومثلنا بمثال صلاة الجنازة. مثلا تأخرت في صلاة الجماعة وأخطأت تكبيرتين، كيف تعيد؟
واخطأت تكبيرتين، ما فهمت.
لم تجد، يعني تأخرت قليلا.
كيف يعني تكبيرتين؟
فاتتك
ما فهمت.
التكبيرة الأولى، ليس هذا قراءة سورة الفاتحة، فاتتك، فأنت لما جئت كبر الثانية، فكيف تقضي؟
أها. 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 كبر الثاني في تكبيرة في صلاة الجنازة يعني. في صلاة الجنازة أنت ما تقضي. Yake ya pili yako ya kwanza. ايش فيه؟ Yeye akitoa salamu wamaliza yako nne, lazima upige nne. Haitakuja kwenye swala ya jeneza.
Kama kwa mfano mtu ni hajui kabisa Fatiha
Itakuja.
na
Itakuja hata hatujaingia kwenye Fatiha sisi bwana. Fatiha inshallah itakuja kesho. Tutazungumzia Fatiha. Mungu akitupa uhai na uzima. Kesho si Jumanne. Bas inshallah tutazungumzia Fatiha. Fatiha ina mazungumzo marefu. Lakini kwa ufupi Fatiha haipigwi tarjama. Fatiha haipigwi tarjama. Ikiwa hajui ataleta aya nyingine saba ambazo yajua, ambazo idadi ya herufi zake yafika Fatiha. Ikiwa hajui ataleta adhkari saba. Ikiwa hajui atasimama tu kwa muda wa Fatiha. Mafuka hawajawata kitu, watu wadhani mafuka ni wapuzi. Sisi zama zetu tupeleka wale wanafunzi wapuzi, wale ambao hawafahamu ndio wapelekwe madrasa. Lakini kitambo walikuwa wakipeleka wanaosoma madrasa kama kina Imam Ghazali. Kwa hiyo hakuna mambo wamewawata. Wale wana akili kama kila kitu wanataja, msiwe na wasiwasi.